Kimbilio lako, msikilizaji wangu, hautajuta maishani. Kwa nini watu wengi wanajuta? Ni kwa sababu wakati wanapatwa na taabu, kuna wale wanakimbia Ukambani kutafuta kamote, kuna wale wanakimbia Zanzibar kutafuta waganga, lakini mwishowe wana juta. Niko na kijana mmoja ambaye alinipa ushuhuda vile alienda mpaka huko, lakini mwishowe hakupata suluhu. Hakupata suluhu lolote. Mwishowe alikuja akaokoka, akamjua Yesu, akakimbia kwake, na maisha yake napozungumza siku ya leo yamebadilika. Mungu amebadilisha maisha yake. Kwa sababu gani? Alimfanya yeye kuwa kimbilio. Na wakati mwandishi wa Zaburi anaposema kwamba Bwana kwetu ni kimbilio, hajakosea. Ni kweli, ukimfanya Bwana awe kimbilio katika maisha yako, na kuambia ukweli msikilizaji wangu, hapo ndipo utapata usalama. Pia anazidi kusema kwamba yeye ni nguvu, yeye ni nguvu zetu. Praise the name of Jesus. Yeye ni nguvu zetu.
Amen.
Wacha nikuambie msikilizaji wangu, pesa zetu sio nguvu yetu. Ama vitu ambavyo tumejiwekea. Maana kuna watu wameenda wakachanjwa, wameenda kwa waganga wakachanjwa ili wawe na nguvu, ili wakingwe. Mwandishi wa Zaburi anasema kwamba Bwana kwetu ni nguvu. Praise the name of Jesus. Na hii inanikumbusha unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura 30.
Amen.
Hatuna wakati, ni kubwa hiyo chapter yote inaelezea wakati Daudi walienda katika vita na wakaacha mji wao wa Ziklag. Na Biblia inasema kwamba waliporudi kule Ziklagi, Biblia inasema ya kwamba walikuta ule mji umevamiwa na ukateketezwa, na wake zake wawili wakabebwa pamoja na watoto na kila kitu ambacho alikuwa nacho, pesa, mavazi, everything ambayo alikuwa nayo iliweza kutwaliwa na maadui zao. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alipoona hiyo hali, Biblia inasema ya kwamba hata wale watu ambao alikuwa ameenda na wao vitani walimgeuka wakataka kumpiga na mawe. Lakini andiko lasema kwamba Daudi alipata nguvu zake katika Bwana, ama David encouraged himself with the Lord. Biblia ingine inasema kwamba David found strength in the Lord. Alipata nguvu kwa Bwana, maana alipomwangalia Bwana, alipozungumza na Bwana, Bwana alimtia nguvu. Haleluya! Alimtia nguvu wakati ambapo alikuwa katika hali ya kuwa njia panda, anashindwa afanye nini. Jeshi lake limemgeuka, ametwaliwa kila kitu, mji umeteketezwa. Lakini Biblia inasema Daudi akajitia nguvu, akapata nguvu katika Bwana. Kwa hivyo mwandishi wa Zaburi anaposema kwamba Bwana kwetu ni nguvu, anamaanisha haleluya. Na nataka kuongea na msikilizaji wangu asubuhi ya leo, fanya Bwana awe nguvu zako. Na wakati Bwana amefanyika kuwa nguvu zako, hasa majira kama haya ama wakati wowote, na kuambia mpendwa, utakuwa na nguvu, utakuwa na uwezo hata wa kuendelea. Na jambo la tatu anasema ya kwamba Bwana kwetu ni msaada upatikanao tele wakati wa taabu. Msikilizaji wangu, tuko katika nyakati ambazo ni nyakati za taabu, ni nyakati ambazo ni za dhiki, ni nyakati ambazo zilizotabiriwa na maandiko ya kwamba siku za mwisho zitakuwa siku za dhiki, zitakuwa siku za taabu. Lakini neno la Mungu linatupa matumaini, linasema ya kwamba Bwana kwetu ni msaada upatikanao tele wakati wa taabu, is an ever present helper. Praise the name of the Lord. Ya kwamba our God is always there for us.
Amen.
Tukimfanya kuwa yeye kimbilio letu, tumfanye kuwa nguvu yetu, yeye atakuwa hapo ever present. Tunasemanga one of the characteristic ya Mungu ni ya kwamba is omnipresent, ya kwamba ako na sisi wakati wowote.
Yes.
Na ninazungumza na msikilizaji wangu asubuhi ya leo, Bwana yeye ni msaada wetu, ni msaada wetu. Na nakumbuka Daudi Unaposoma Zaburi 121, Daudi anasema ya kwamba wakati alikuwa katika hali ambao ni ngumu, akasema nitayainua macho yangu nitazame milimani. Je, msaada wangu watoka wapi? Daudi akasema ya kwamba msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyekubali mguu wangu usongeshwe, yeye asiyelala, msaada wake utatoka kwake. Ninazungumza na msikilizaji wangu asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo, fanya Bwana awe kimbilio lako, fanya Bwana awe nguvu yako, maana huko ndiko tutapata msaada. Na maandiko nasema kwamba msaada wake uko ni tele, ni tele, haujapungua. Msaada wake ni mkamilifu. Haleluya. Asante kwa wale wanaonisikiliza hata katika mtandao. Mungu wetu ni Mungu ambaye msaada wake ni tele, ni msaada ambao uko kila wakati, and especially wakati huu wa tabu, wakati huu wa dhiki, wakati kuna COVID-19, wakati uchumi unazoroteka, wakati ambapo milango ya mahali pa kuabudia pamefungwa. Wakati kama huu, msikilizaji wangu, nataka nikuambie ya kwamba Bwana kwetu ni msaada unaopatikana tele wakati wa taabu. Na maandiko yanazidi kusema hivi, tukiendelea kusoma katika hilo andiko ni vile inasema hivi, tukifanya Bwana awe kimbilio letu na awe nguvu yetu na awe msaada wetu wakati wa taabu, Biblia inasema ya kwamba basi sisi hatutaogopa. Kuna faida moja ambayo inaonyesha kwamba hatutaogopa, hatutaogopa, we will not fear. Praise the name of Jesus.
Amen.
Nataka kasisi atusomee huo mstari wa pili na watatu katika Zaburi 46 ambayo inasema ya kwamba inasisitiza kila nataka kuzungumza kwa muda huu mchache.
Katika ile Zaburi mlango wa 46 mstari ule wa pili na wa tatu.
Yeah.
Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Maji yake ya Ndio.
Hapo tu ya. Kwa hiyo anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika nchi.
Ndio.
Si ni kweli? Hapo chini pia amesema nini?
Ndio. Ijapotetemeka milima.
Ijapo tetemeka milima hatutaogopa. Kwa nini hatutaogopa? Kwa sababu Bwana ni kimbilio letu, kwa sababu Bwana ni nguvu yetu, kwa sababu Bwana ni msaada wetu unaopatikana wakati wa taabu. Kwa hivyo hatutaogopa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na anazidi kuongezea, anasema kwamba ijapo badilika nchi. Na msikilizaji wangu, naamini kile unasikia nazungumza ni cha ukweli, maana nchi imebadilika, sio kama vile ilikuwa mwanzo wa mwaka. Wewe ulikuwa na matarajio makubwa, ulikuwa unajua ya kwamba nchi itakuwa mzuri, lakini najua nazungumza na mtu, maana nchi imebadilika, na sio tu nchi ya Kenya. Unapoangalia nchi zote duniani zimebadilika, lakini mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba ijapo badilika nchi sitaogopa. Kwa sababu gani sitaogopa? Maana Bwana ni kimbilio langu, Bwana ni nguvu yangu, Bwana ni msaada wangu unaopatikana tele wakati wa taabu. Kwa hivyo sitaogopa. Praise the name of Jesus. Kwa nini msikilizaji wangu unaogopa? Umepatwa na uoga, umepatwa na wasiwasi, ni kwa sababu haujafanya Mungu awe kimbilio lako, awe nguvu yako na awe msaada wako. Hii ndiyo maana unauoga. Wakati mwingine unajikuta umelala, unaanza kuona vitu fani fani kwa sababu unauoga katika maisha yako. Unaogopa the unknown, unaogopa mambo mengi. Unakuta katika mawazo yako, katika moyo wako umejawa na uoga. Kwa sababu gani? Haujamfanya Bwana awe kimbilio, awe nguvu yako, awe msaada wako. Maana ukimfanya awe kimbilio lako, awe nguvu yako, awe msaada wako, maandiko yanatuambia basi hautaogopa hata kama nchi itabadilika. Anasema pia hivi, hata kama milima ijapotingizwa sitaogopa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana milima pia imetingizwa. Milima, unajua milima ni mahali ambapo tuseme ni hali ambao watu wanaangalianga kwa msaada wasaidike. Kama nchi yetu kuna nchi inaangalia ipate msaada. Misaada ipewe loan, ipewe mikopo, isaidiwe. Wakati kama wa COVID-19, Biblia inasema ya kwamba hata hiyo milima ijapotingizwa na nchi ijapo badilika, basi mimi sitaogopa, maana Bwana ni kimbilio langu, ni msaada wangu, na yeye ni nguvu yangu, sitaogopa. Haleluya! Msikilizaji wangu, ninataka kukuhimiza asubuhi ya leo katika moyo wako uamue kufanya Bwana awe kimbilio, yaani umpende kabisa, awe kimbilio lako, awe msaada wako. Maana andiko lasema ya kwamba perfect love drives away all fears, ya kwamba ukimpenda Mungu zaidi na kumfanya kimbilio lako na kumfanya msaada wako wakati wa taabu, yeye atakuwa pamoja na wewe, na ukifanya hivyo ataondoa uoga. Maana unajua kasi ya uoga, fear torments, inatuadhibu, inatufanya kuwa watumwa. Unakuta ya kwamba hauwezi ukatulia, maana uoga unakutawala. Lakini I am here to declare, wakati ambapo unatawaliwa na kujua ya kwamba Bwana ni kimbilio langu, Bwana ni msaada wangu, Bwana ni nguvu yangu, hautaogopa chochote. Kwa sababu yeye ndiye muweza yote, yeye ndiye mwenye nguvu zote. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu ukiendelea kusoma huu mstari wa 3, anasema ya kwamba kuna mto ambao vijito vyake vinafanya mji wa Bwana kuwa na furaha. Na hapa symbolically anaongea kuhusu Roho Mtakatifu. Najua ni mstari wa 3 pale. Kasisi, kama unaweza kusomea hapo. Ni mstari wa 3 ama ni wa 4 hapo chini?
Kuna mstari wa 4, mstari wa 4 linasema hivi: kuna mto vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu.
Aha. Aha. Asante, asante. Kuna mto ambao unafurahisha maskani ya Mungu. Haleluya. Kuna mto, na wakati mwandishi anazungumza haya symbolically, anaongea kuhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu anasema kwamba yeye anafurahisha maskani. Unajua sisi watu ambao tumemjua Mungu, sisi ni maskani ya Mungu, ya kwamba Mungu anaishi ndani yetu, amefanya makao ndani yetu, na anasema hivi vijito ama huu mto unafurahisha maskani ya Bwana ama makao ya Bwana, mahali anaishi ndani yetu.
Yes.
Hata kama kuna hali ngumu, nchi imetingizwa, nchi imebadilika, lakini makao ya Bwana, mahali Mungu anaishi, kuna vijito ambavyo vinaufurahisha mji wa Mungu, vinafurahisha maskani ya Mungu. Na hii vijito ni Roho Mtakatifu. Ni kwa neno lingine, Roho Mtakatifu akiingia ndani yetu atalete tunda la furaha. Maana anasema ya kwamba anafurahisha maskani ya Mungu, anafurahisha mji wa Mungu, hata wakati kuna taabu, hata wakati kuna dhiki. Praise the name of the Lord. Ya kwamba maskani ya Bwana, mji wa Bwana una furaha, mji wa Bwana uko na shangwe, mji wa Bwana una furaha kwa sababu kuna vijito, kuna vijito.
Amen.
Msikilizaji wangu, kuna vijito vya Roho Mtakatifu ambavyo vinafurahisha maskani ya Mungu. Haleluya! Hata kama kuna tabu, unajikuta ya kwamba, maana wewe ni maskani ya Mungu, unajikuta ya kwamba una furaha. Ninafurahishwa na waraka wa Wafilipi wa Paulo akiwaandikia Wafilipi. Unaposoma Filipi 4:4, anawaandikia akiwa gerezani, Ako katika vifungo kwa sababu ya Injili, na nawaambia Wafilipi, anawaandikia nawaambia furahinini, nasema tena mfurahinini katika Bwana.
Furahini.
You can imagine kasisi, huyu mtu ako in prison. Unajua ukiwa in prison you expect huyu mtu awe na huzuni, you expect huyu mtu anaomboleza, lakini in prison huyu mtu anawaandikia watu ambao hawajafungwa, watu ambao wako huru, anawaambia mfurahie, nasema tena mfurahie katika Bwana.
Anaomboleza.
Na anasema let your gentleness be known unto all, ya kwamba siku ya Bwana yakaribia. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo furaha ninaongea, mpendwa msikilizaji wangu. Hali ni ngumu, maisha ni magumu, taabu ziko nyingi, lakini wewe unajikuta una furaha, unajikuta una raha ndani ya moyo wako. Ni kwa sababu kuna vijito, kuna Roho Mtakatifu ambaye analeta furaha, analeta amani katika moyo wako. Ninakuzungumzia asubuhi ya leo, najua muda wangu unaenda kukamilika. Ninazungumza matumaini kwako asubuhi ya leo, msikilizaji wangu. Inawezekana haujawahi mfanya Kristo awe kimbilio lako, awe msaada wako, awe nguvu yako. Asubuhi ya leo mfanye awe kimbilio lako, mfanye awe nguvu yako, mfanye awe msaada wako. Na kuambia mpendwa, hata wakati korona itakuja, wewe hautaondoshwa, wewe hautatingisika. Haleluya! Hautayumba yumba, kwa sababu unajua msaada wako ni nani, unajua nguvu zako zatoka wapi, unajua ni nani kimbilio lako. Hata wakati dunia inapobadilika na milima kutingisika, wewe hautatingisika, wewe hautaogopa, maana Bwana ni kimbilio lako, Bwana ni nguvu yako, Bwana ni msaada wako, katika jina la Yesu. Nataka kuombea mahali ulipo msikilizaji wangu, najua umenipata vizuri, na maombi yangu asubuhi ya leo nimekupa ujumbe wa matumaini. Mfanye Bwana awe kimbilio lako. Wacha kukimbia kwa waganga, wacha kukimbia kwa wachawi, wacha kukimbia kwa ndugu zako, hawatakusaidia. Na kama atakusaidia, msaada wao umejawa na limitation. Lakini msaada wa Mungu ni msaada mkamilifu. Yeye amesema ya kwamba yeye ni msaada tele anayepatikana wakati wa taabu, wakati kama huu ambapo dunia imebadilika, wakati kama huu ambapo dunia haina matumaini. Nimeleta matumaini kwako, na Bwana atakusaidia, na Bwana atakuinua tena, na Bwana atakuinua tena, kwa sababu kwake kuna matumaini. Hiyo ndio ni maana Daudi alisema, nitainua macho yangu nitazame Bwana, maana alijua msaada wake wapatikana kwa Bwana. Nataka mahali ulipo, funga macho yako tuombe, ili Mungu akakusaidie. Ninakuombea kabisa, maana jua ya kwamba Mungu ataleta msaada kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya jamii yako. Basi wacha tuombe.
Tutapumzika kidogo, tuchukue break kidogo ya dakika moja hivi, alafu tutakuwa tukirejea kwa ajili ya maombi.
Okay.
Ni Sauti za Injili Pamoja FM, ukiwa nami Kasisi Barry Chisika na mtumishi wa Mungu Kasisi Joseph Chalo Kioko kutoka Christian Harvest Center.
Amen.
Tunajiandaa ili kwamba tukapate kuomba pamoja nawe. Popote pale ulipo, chukua ile hatua ya imani. Tunaanza na ile imani. Pasipokuwa na ile imani, hatutampendeza Mungu, hatutamfurahisha Mungu na hatutapokea kutoka kwake.
Yeah. Amen.
Mtumishi wa Mungu anafurahishwa wakati Yesu alipokuwa anakutana na wale watu waliokuwa na shida tofauti tofauti. Alikuwa anaenda anawaambia kwamba enenda, imani yako imekuponya.
Imekuponya.
Kwa hivyo najifunza kwamba hata unapoenda mbele zake Yesu na ukakosa kuwa na ile imani, hautapokea ule uponyaji.
Yeah. True, true.
Haijalishi mtumishi wa Mungu atafunga siku ngapi ama atakuombea maombi ya aina gani, wewe usipokuwa na ile imani hutapokea.
Kweli.
Imani ndicho chanzo. Kwa hiyo pale ulipo, amini pamoja na mtumishi wa Mungu atakapokuwa akiomba pamoja nawe kwa ajili yako na kwa ajili ya wale ambao ungependa kwamba Mungu akapate kuwakumbuka.
Amen.
Pamoja FM 99.9.
Anafanya mambo yaliyo zaidi ya uwezo wa mwanadamu, ndiposa tunamwabudu asubuhi ya leo, ndiposa tunamsujudu na kumwabudu. Mtumishi wa Mungu, kuna watoto wetu ambao walifanya mitihani wa KCPE.
Yes.
Tunashukuru Mungu kwamba tuliomba na Mungu akawezesha.
Ni kweli.
Kuna wale wazazi ambao watawezeshwa mahitaji ya school fees. Kuna wale ambao wana ugumu katika school fees.
Yeah.
Kwa hivyo asubuhi ya leo tutaomba kwa ajili ya hawa wazazi na hata wale ambao watawezeshwa, bado tunaomba kwamba Mungu akapate kusimama na watoto wetu, kwamba jinsi walivyofaulu katika darasa la 8 na pia wakafaulu katika secondary, katika high school na watakapokuwa wakiendelea katika viwango vingine.
Ni kweli.
Wale ambao hawana ule uwezo, Mungu wa fedha, Mungu wa dhahabu akakutane na mahitaji yao na pia akasababishe wale ambao wataingilia kati ili kuwafanikisha. Tuombe pia kwa ajili ya Kibra, tuombe kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo na tuombe kwa ajili ya taifa la Kenya. Kuna ujumbe ambao Mungu ananena pamoja nasi. Tusipuuze tu, lakini kile ambacho Mungu ameweka katika moyo wako kwamba ukapate kuomba, watu wakawa na tumaini, wakaimizike ndani ya Yesu Kristo.
Yeah.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu ukapate kuomba.
Amen. Amen. Ya, asanteni kwa kunisikiliza, kwa kunipa wakati wenu. Wewe ni wa maana sana hata machoni pa Mungu. Ningetaka tuombe na tuamini, kwa sababu tunapomwendea Mungu lazima tuwe na imani. Na tutashukuru Bwana kwa yale yote ametenda. Wale watoto wetu wamemaliza mitihani, wamefanikiwa, na hata Mungu pia afungue nafasi zao za kwenda katika shule za sekondari, na hata afungue milango mikubwa kwa utukufu wa jina lake. Basi wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, nakushukuru, tunalihimidi jina lako takatifu mchana wa leo. Umekuwa mwema kwetu, umetuzungumzia neno lako kuhusu kukufanya wewe uwe kimbilio, uwe nguvu na uwe msaada wetu tele wakati wa taabu. Baba yetu, asante kwa yale yote umetenda. Tazama, tulikuomba miezi iliyopita kwa sababu ya watoto wetu waliokuwa wanafanya mitihani. Tunakushukuru maana umewawezesha, wamemaliza, wengine wamefanya vizuri na umewasaidia kwa jumla.
Yes, Lord.
Baba wetu ni asante, tunakutukuza, tunakuinua na tunakuabudu.
Asante.
Asante kwa yale yote umetenda Bwana. Tunazidi kuwaombea hata wale ambao wamefanikiwa sana, ukawasaidia kuwafungulia milango ya kuingia katika sekondari na kuendelea na masomo yao. Tunaombea wazazi wao wafanikishe katika jina la Yesu. Wape hela.
Yes, Lord.
Unajua wakati huu Mungu ni wakati kuna taabu, ni wakati kuna dhiki, ni wakati wengine hawajui school fee itatoka wapi. Lakini Mungu, wewe ni Mungu unayefungua milango, ni Mungu unayetengeneza njia mahali hakuna njia. Naomba ukawatengenezee katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Vile umefanikisha watoto wao, hata ufanikishe shughuli zao za kuingia katika shule ya upili. Kwa hivyo nawakabidhi mikononi mwako, ukawalinde katika jina la Yesu, ukawahifadhi. Tunaomba Bwana hata kwa ajili ya taifa la Kenya, endelea kutuhifadhi, endelea kutuprotect kutokana na hili janga la COVID-19. Hata mji wetu wa Kibera tunauinua mbele zako Bwana. To protect Bwana kutokana na hii dhiki hii ya COVID-19, na ukalete uponyaji katika jina la Yesu. Wale ambao ni wagonjwa ukawaguze, ukawaponye katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Wale wamelemewa kwa njia moja ama nyingine, na waombea ewe Bwana, mkono wako hodari ukawafikie katika jina la Yesu.
Thank you.
Wanapoinua macho yao, msaada wao ukatoke kwako wewe uliyefanya mbingu na nchi. Asante Yesu Kristo, jina lako libarikiwe. Tuombea Kibera yote kwa jumla, twaikabidhi mikononi mwako. Tuombea viongozi wetu ambao umetupatia mji wa Kibera, endelea kuwabariki, endelea kuwasaidia wanapoongoza huu mji, wakauongoze kwa kicho cha Bwana na katika njia ambao ni ya usawa. Bwana ukatukuzwe na ukainuliwe. Endelea kubariki rais wetu Bwana, hata msimu kama huu ambapo madhehebu yamefungwa. Bwana ukaguze moyo wake katika jina la Yesu. Na unapoleta uponyaji katika taifa la Kenya, utukufu na heshima zitakurudia. Ponya uchumi wetu Bwana, tenda maajabu ili utukufu na heshima zikakurudie. Asante Yesu, utukuzwe na hata uhimidiwe. Katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Na mtu aseme amen. Amen. Mungu awabariki sana. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Na kwa wale ambao Mungu aendelee kuwatia nguvu. Kanisa letu liko pale along DC bypass hapo kwa U-turn, unasonga mbele hapo kuna kanisa la Christian Harvest Center. Kwa sasa najua ya kwamba makanisa yamefungwa na tunaomba Mungu mahali ulipo na Mungu atatusikia. Najua umenipokea vizuri na neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nawe. Asanteni.
Asante sana mtumishi wa Mungu, tunapata kushukuru kwa yale ambayo Mungu anazidi kutenda.
Asante pia. Amen.
Kuenda mbele za Mungu tukiomba kwamba akapate kusimama pamoja nasi na kututendea.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Uwe na wiki njema, na ufikapo kule pia fikisha salamu kutoka hapa Pamoja FM.
Amen. Asante.
Ila Ngai ũkũthoka kwaku ethoka athokete andũ masaanĩw'e.
Huyu ni nani anaimba huo wimbo?